Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nataka nizungumzie maadui watano wanaoshambulia ubunifu. Maadui watano wanaofanya watu wasiwe wabunifu. Kwa sababu ubunifu upo na inawezekana kuwa mbunifu, lakini kwa nini watu hawawi wabunifu pamoja na kwamba ubunifu upo? Nataka nikupe maadui. Hao ndio maadui wanazuia watu wasiwe wabunifu. Hao ndio maadui wanaokuzuia wewe usiwe mbunifu. Adui wa kwanza ni hali ya kujiona uwezi jambo fulani hata kabla haujajaribu. Adui wa kwanza wa ubunifu ni hali ya kujiona huwezi jambo fulani hata kabla hujajaribu. Watu wengi sana wanakata tamaa mapema, hata hajaanza safari ameshasema mimi siwezi. Biashara, mimi siwezi kufanya biashara. Kilimo, mimi siwezi kulima. Kuimba, mimi siwezi kuimba. We mbunifu, using'ang'anie kwamba uwezi na hujajaribu. Hakikisha unajaribu kila kitu kinachokuja kwenye nafasi yako. Every opportunity inapotokea usiiachie ikaenda. Sema mimi naweza hiyo. Mimi naweza hiyo, naweza nikafanya hiyo. Naweza. Unatumia nafasi unayoipata kuifanyia kazi. Unatumia nafasi ulionayo kujifunza vitu vingine. Usikubali kukaa mahali na mtaalamu fulani eti umeishi naye miaka yote alafu hujawahi kupata chochote kutoka kwa huyo mtaalamu. Uwe mbunifu. Mara ya kwanza mimi nilipewa kompyuta yangu ya kwanza kabisa kutumia. Wakati huo hapa Tanzania kompyuta yani ukisikia mtu ana laptop huyo unamwangalia kwa macho mawili matatu, lazima marafiki zake ni wazungu. Ukisikia tu mtu ana laptop ujue ana uhusiano na wazungu, kwa sababu ulikuwa uikuti dukani wala ukuti mtu anayo. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipata laptop zamani sana. Lakini leo mimi kwenye kompyuta karibu vitu vingi sana nafanya kwenye kompyuta, design zote, kila kitu nafanyia na nafanya mwenyewe, most of the things nafanya mwenyewe. Lakini siri ni kwamba sikuwahi kwenda shule ya kompyuta. Sikuwahi pata mwalimu aliyeniambia kaa, sijui wengine wanasema lazima uanze kwanza introduction to Excel, introduction sijui to Word, introduction. Mimi sikupataga kozi yoyote wala shule, kwanza hakukuwa na shule ya kompyuta hata moja. Kwa hiyo mimi kompyuta ya kwanza nilipata, na aliyenipa hata jinsi ya kuifungua hakuniambia unafunguaje. Kwa hiyo nilianza kuhangaika nayo sana. Lakini nilichokuwa nasaidia, nikikuta mtu amewasha kompyuta, nilikuwa simuulize swali, ila nakaa jirani nachungulia. Naona tu anabonyeza kile kidude, amebonyeza cha nini kile cheusi? Mbona amebonyeza afu nikaona vitu vimetoka. Mbona pale nimeona amefanya hivi? Mbona pale ameona? Nikaanza kuchungulia chungulia tu. Taratibu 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 taratibu. Nikaanza kujikuta naijua kompyuta, ninajua program, ninajua kudesign, ninajua kufanya nini. Ninaweza kufanya vitu vingi. Na sikuwa nimewahi hata siku moja, hata mara moja kukaa kwenye kompyuta hivi. Sikuwahi. Ubunifu. Ukikaa na mtu mwenye ujuzi fulani usimwache akaenda. Usimwache akaenda na ujuzi wake. Unaishi na technician, hujui hata ABC za technician. Unaishi na mfanyabiashara mkubwa, hujui hata mbinu 1 2 3 za kufanya biashara ukafanikiwa. Unaishi na mtu mwenye elimu fulani, ana ujuzi fulani, umekaa naye, unasali naye, unasema mimi pale kanisani tunaye mtaalamu fulani, tunaye mtaalamu fulani, tunaye mtaalamu. Hujawahi hata kujua hivi kunafanyika 1 2 3, huku wenzetu mnafanyaga nini? You have no idea. Hali ya kukata tamaa na kujiona uwezi ni adui anayezuia ubunifu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jiulize swali, wewe unayaweza mambo mangapi? Unaweza mambo mangapi? Paulo anasema mimi nayaweza mambo yote, hamna kitu mimi siwezi. Hiyo ni roho ya ubunifu. Usikubali tu kukaa kaa ovyo ovyo Mambo yanakuja, opportunities zinakuja, badala ya kuzichangamkia wanasema mimi sijasomea hiyo, mimi siiwezi hiyo. Ndio kila hata waliosomea kuna siku ya mwanzo walianza. Jiingize humo, jichomeke humo. Hiyo ndio roho ya ubunifu. Adui wa pili wa ubunifu ni kuilemaza akili na kutoipa nafasi ya kufikiri kwa kina. Kuilemaza akili na kutoipa nafasi ya kufikiri kwa kina. Akili, watu wote wana akili. Wote wana akili. Ila akili za watu wengi zimelemazwa. Hazichangamshwi, hazishtuliwi, zimedumaa. Sasa nataka nikwambie akili ya mwanadamu ilivyo, kama ulikuwa hujui, ni kama rubber band hii. Naiona hii rubber band. Akili za mwanadamu iko kama hii rubber band. Hii rubber band ukiiacha hapa ilipo inaonekana tu ni kadogo. Lakini haka ka rubber band ndani yake kamebeba uwezo wa kwenda mapana kuliko hapa palipo. Hii rubber band imebeba uwezo wa kwenda zaidi ya hapa ilipo. Rubber band hii ambayo inaonekana ndogo, inaweza ikatanuka na ukaivaa kwenye ngumi, ukakunja ngumi kabisa kama hivi na ukaivaa. Ingawa mwanzoni kalikuwa kanaonekana ni kadogo, kasingeweza kutosha kwenye ngumi, lakini ukileta kitu kinachoendana na ngumi itaingia, itaenda. Rubber band hii unaweza ukaitanua hata ukaivaa kichwani na bado ikaenda. Kwa hiyo unaona uwezo ulioko ndani ya hii rubber band. Ukiachia kenyewe kanaonekana ni kadogo, lakini ukiivuta inavutika. Ukistretch inakuwa stretched, ukiiacha inabaki hivi. Akili za watu wengi, Mungu alikutengenezea akili, aliiachia hivi, alafu akakuachia wewe sasa ndo uivute mpaka unakotaka. Maanake ile basic ya kwanza Mungu kashafanya, ya pili ni yako sasa ya kuendea. Unataka uivute mpaka hapa au hapa au hapa au hapa au pale. Hiyo sasa ni wewe. You have. Watu wengi akili zao hazichemshwi, zimelala. Leo hii utakuta watu, umeshawahi kusikia mtu anauliza leo juma ngapi? Hivi jamani, leo juma ngapi? Umesikia mtu anauliza swali kama hilo? Huyo ni mtu ambaye anazo akili lakini akili zake zimelala. Anaishi kwa kutegemea kichwa cha mtu mwingine. Eti yeye aulize leo juma ngapi, alafu mtu mwingine ndo aanze kuwasha mtambo wa kuchambua akili yake ichangue mpaka ikute leo ni juma ngapi, alafu ndo atoe jibu amwambie leo ni Jumanne, alafu ile ndo aitikie tu aha, okay. Wewe akili imeshindwa kuchambua. Wiki ina siku 7 tu. Wiki moja ina siku 7. Akili yako imeshindwa kustretch, kujichambua mpaka kuipata leo ni juma ngapi, mpaka unataka siku pia utumie kichwa cha mtu mwingine, akili ya mtu mwingine kupata majibu ya siku tu. Mtu anauliza leo tarehe ngapi? Mwezi una siku 30 tu. Ndani ya siku 30 akili yako haina uwezo wa kuchambua mpaka kuipata tarehe ya leo ni tarehe ngapi. Unategemea kichwa cha mtu mwingine ndio kichambue kikupe jibu ya leo ni tarehe ngapi. You'll never be successful. Hautafanikiwa. Kwa sababu kama unashindwa kuchambua siku 7, ukipewa bilioni 1 utaweza kufanya mahesabu ya bilioni 1 kama huwezi kufanya mahesabu ya siku 7? Ukipewa bilioni, ukipewa milioni 5 utaweza kufanya mahesabu ya milioni 5 kama huwezi kufanya mahesabu ya siku 30? Unashindwa kujua leo tarehe ngapi. Ichemshe akili. Let your brain work. Ubunifu unahitaji mtu ambaye anachangamsha akili. Ubunifu unahitaji mtu ambaye hailazilazi akili na kuifanya akili idumae.
Pata muda wa kufikiri, pata muda wa kuwa na utulivu, thinking time. Dr. Maxwell anasema ana chumba kinaitwa thinking room. Katika nyumba aliyojenga kuna chumba cha kulala, kuna chumba cha wageni ndio, kuna sebuleni, kuna chumba cha sehemu ya chakula, kuna sehemu ya ofisi, kuna sehemu ya nini, lakini ana one room and it's called thinking room. Dr. Maxwell ameandika vitabu zaidi ya 1500. Na kikubwa zaidi ya hapo, vitabu vyake vyote, mimi hapa nimeandika karibu vitabu 40, lakini katika hivi vitabu 40 utakutana na ndoa umo umo, vijana, Roho Mtakatifu, upendo, nini, hekima, yote. Lakini Maxwell ameandika title moja tu, leadership. Kitabu cha kwanza leadership, cha pili leadership, cha tatu leadership, cha nne something to do on leadership, cha tano, cha sita, cha saba, cha 10 leadership, cha 100 leadership, cha 150 leadership, cha 250, cha 500 leadership, 1500. Duniani hapa ndo anaongoza, alipewa tuzo juzi juzi ya kuwa mwanadamu wa kwanza kuandika vitabu vingi vyenye title moja, leadership. Lakini anasema most of time huwa anaenda kwenye thinking room, anakaa, no simu, hakuna kompyuta, hakuna Biblia, hakuna nini, wala sio kuomba, sio ule sio muda wa maombi, ni muda tu wa kukaa na kufikiria. Ideas zinaanza kuja, niandike hiki, niandike hiki, niandike hiki. Lazima ufanye ubongo wako ufanye kazi ili uweze kuwa mbunifu, ili uweze kufanikiwa katika maisha. Zaburi 94 mstari wa 8. Zaburi 94 mstari wa 8, Biblia inasema, enyi wajinga miongoni mwa watu fikirini, enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Ni lini mtapata akili? You have to think. Kutengeneza mambo, kutengeneza mipango, kutengeneza maisha, lazima uwe na akili, lazima uwe na uwezo wa kufikiri. Usiulaze ubongo. Kwa hiyo adui wa pili anayezuia watu wasifanikiwe ni hali ya kulemaza akili na kuifanya isishughulike. Yeremia 9 mstari wa 17, Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje. Hata tu kuita wana maombi, hata tu kuchagua wana maombi, hawachaguliwi hivi hivi. Hata kuchagua watu wa kufanya huduma, you must think. Ukitaka kufanya biashara, you must think. Usiingie kwenye biashara bila kufikiria. Usiingie kwenye huduma bila kufikiria. Usiingie kwenye kazi, hata kama ni kazi umepata leo, lazima upige breki kwanza, pap, alafu ujiulize, hii kazi hii ni kazi kweli ambayo itanifaa? Ni kazi ambayo itayajenga maisha yangu au itayabomoa maisha yangu? You must think before you agree. Unaweza ukapewa kazi leo. Hey, jamani nashukuru Mungu nimepata kazi. Yaani nakwambia mshahara 200,000. Sawa? Ukajikuta unakaa kule Boko, nani Bunju. Kazi iko Gongo la Mboto. Kila siku nauli tu ya kutoka Bunju kwenda Gongo la Mboto, na hapo Gongo la Mboto ukifika ofisi yenyewe haiko pale barabarani, inabidi tena uchukue boda ikuingize huko ndani ndani, maana kwa mguu huwezi kwenda. Ukifika mwisho wa mwezi nauli umetumia 260,000, nauli tu 260,000. Ukishaongeza na za kula ambazo unakula kula kila siku, imeshafika 300,000 na kitu. Ukishaongeza sijui na nini na nini, hizo cost tu ambazo ni za uendeshaji wa kukufanya uende kazini na kurudi, tayari unakuta 400,000 imeisha. Mshahara 200,000, unadaiwa 200,000 kwa sababu ulibidi ukope, uende usikosekane kazini, ukope, upande bodaboda, ukope, ufanye nini. Kwa hiyo umepata kazi, lakini sio badala ya kukusaidia umekuwa mtumwa wa madeni. Kazi inakuongezea madeni badala ya kukupunguzia. Ndio maana maandiko yanasema fikirini kabla ya kufanya maamuzi. Think, let your brain think.
Use your brain. Mungu amekupa akili, sio roho tu. Mungu amekupa roho na akili pia. Roho afanye kazi na akili pia zifanye kazi. Mahali pa roho, roho atafanya kazi. Mahali pa akili, akili itafanya kazi. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.